Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Ladha ya aina yake, pambano lililokuwa na ushindani mkubwa kwelikweli limemalizika na mshindi amepatikana kutokea red corner, ni huyu hapa. Mambo vipi bwana?
Safi.
Hongera sana.
Nashukuru.
Unaenda kama nani?
Naenda kama Muba Tyson.
Bwana, hongera mno.
Asante.
Ilikuwa ni pambano la namna gani siku hii ya leo kwa upande wako?
Pambano lilikuwa zuri ila nimejiandaa. Ilibidi nicheze raundi 6 na shangaa raundi zimeishia 4. Sijui tatizo nini, si kaogopa miziki. Takuwa hajajiandaa, hayupo sawa.
Kutokana na uzito wa pambano lilivyokuwa, pengine ndio maana likaishia njiani.
Ule ingekuwa raundi 6 asingemaliza.
Ungemtoa KO.
Mapema tu.
Ungemtoa KO.
Mapema KO asingemaliza.
Unatokea gym gani?
Natokea gym, natokea boxing Ndame.
Okay, sawa sawa. Mwalimu wako wa mazoezi alikuambia nini na ukakifanyia kazi mpaka kuondoka na ushindi siku ya leo?
Kocha aliniambia nitulie, nimwangalie mpinzani jinsi anavyokuja, nimpige ngumi kali muda wote. Na ndio maana nilikuwa nampiga ngumi kali muda wote. Naona anakimbia muda wote. Kimama mabegani, timu yetu boxing Ndame sio poa, yani kazi kazi yote.
Bwana, tuma salamu mwanangu, wanao wanakutazama hapa, tuma salamu.
Nakubali sana wanangu wa Kimara, Lontani Chama, wanangu wa kwa Bilosta 52.
Meneja,
Meneja yangu ndo kila kitu. Yaani ukiongelea meneja yangu ndo mlinzi wangu kwa sasa.
Ndio huyu. Meneja. Bwana vipi ndugu yangu?
niko poa, yaani sina baya na dogo, namlisha vizuri, anafanya mazoezi kwa kutosha, analala vizuri, hana shida.
Bwana meneja, una baya. Haya ndiyo matunda ya kile ambacho nakisimamia.
Nasemaje? Yaani yoyote kilo zetu tunamtaka wakati wote, akija sisi tunadondosha.
Yoyote yule.
Yoyote mwenye kilo zetu hatuna shida naye.
Afe kipa, afe beki.
Afe kipa afe beki, goli lifungwe
Bwana, shukrani sana. Hongereni sana.
sana sana.
Hao ndio walikuwa washindi katika pambano la leo. Na moja kati ya bondia ambaye amepoteza pambano siku hii ya leo, lilikuwa ni pambano la raundi 4, lakini amepambana, matokeo hayakuamua kwa upande wake. Yaani leo ilikuwa sio siku nzuri kazini kwa upande wake. Mambo vipi kaka?
Na kama kawaida bro.
Bwana, pole sana.
Ha, nashukuru Mungu. Ni hali ya mchezo.
Hali ya mchezo.
Yeah.
Hili sio pambano lako la kwanza unacheza na PMBet.
Kabisa.
Pambano la mwisho ulishinda ukiwa na PMBet.
Ndio, nakumbuka nilishinda.
Nini kimetokea leo?
Unajua siku zote maandalizi yanaongea, na kama bondia nimejiandaa, mnaona bondia nimejiandaa. Ila kama ningekuwa sijajiandaa ningepigwa pale KO. Lakini hata hivyo mmeona ladha niloionyesha kwamba sio bondia mnyonge. Na ule bondia kama ingewezekana wangetoa hata draw, sio kunipigisha. Maana pale kama ni hujuma ya kunipigisha. Bondia nimepigana naye mwanzo mwisho. Na ukija kuangalia ngumi za point, nimempiga sana ngumi za point kuliko yeye. Hajanipiga ngumi za point. Yeye anapiga humu, anapiga ngumi ambazo hazina akili. Kwa hiyo ni kama bondia wao kama wamempa tu, sababu majaji muda mwingine wakikaa chini, mkiwapa mipango, jambo linawezekana wakakupa ushindi. Yeah.
Miongoni mwa pambano ambalo limekuwa na ladha ya aina yake ni hili hapa. Pambano ambalo limekuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Yaani tukisema tulipe vyeo basi hili ni VIP. Pengine ni message ya aina gani ambayo unamtumia mpinzani wako mara baada ya pambano hili kumalizika?
Mi sina haja ya kumtukana. Mimi nampa hongera kwa sababu ni hali ya mchezo. Kama ameshinda ni bahati yake, na siwezi kumlalia mlango wazi. Mungu kamwandikia ashinde, basi mwache ashinde. Ila mimi nitajiandaa kwa ajili ya pambano lijalo, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya vizuri zaidi ya hapa. Hapa nimefanya vizuri lakini nimenyimwa. Lakini Mwenyezi Mungu atanijalia pambano lingine nitafanya vizuri zaidi ya hapa, na kwa support ya mzee wangu.
Huyu ni mzee?
Yaani naongea paka na uchungu, yani kwamba jambo nilolifanya halijaonekana kwa watu, lakini nimelifanya jambo zuri kiasi kwamba hata mashabiki zangu ambao sio wa kwangu, mashabiki zake wataongea wenyewe kwamba ile kazi iliyofanyika sio kazi ya kizembe.
Pole sana.
Na nashukuru Mungu, mzee wangu kila hali ananipa support, yani kila hali yoyote.
Pole sana, ndo mchezo. Mzee, tuzungumze kidogo. Kwanza poleni, lakini pia hongera kwa sababu kijana ameonyesha pambano lenye hadhi ya kuitwa pambano kubwa. Hongera sana kwa hilo.
Tunashukuru sana tulipokea matokeo, na huyo kijana alopambana naye Nimeona ni mpambanaji mzuri kutokana kamzidi nguvu, na kama angekuwa hajajiandaa vizuri asingemaliza naye, na kama akamaliza naye basi kijana wangu nimempa hongera, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Pengine kama baba sasa, ipi kauli yako kwenye pambano hili la leo, kwa sababu huyu sio mara yake ya kwanza anacheza katika mapambano ambayo ameandaliwa na PMBet. Yako mapambano mengi, lakini pia anaweza akashiriki mengine tena. Ipi message kwa mtoto wako, lakini pia ipi neno lako la busara kwa mwanao?
Mwanangu mimi nampa support asilimia zote kwa kuwa niko naye kila siku, na ninamwambia kwa kuwa mchezo huu una support kubwa sasa hivi, asiuache, endelee, Mungu atamjalia.
Inshallah.
Yeah.
Inshallah. Bwana ndugu yangu, nikutakia mapumziko. Tuko pamoja.
Asante. Sema usije ukasahau hela yangu ujue. Nakudai hela yangu.
Unadai mbele ya umma?
Mimi siogopi, nakudai hela yangu.
Unadai mbele ya umma?
Alafu kingine napenda kumwambia huyo bondia alonicheza naye, sifa hazisaidii kwenye lingi. Unapoambiwa mchezo una fair, mimi ninapokupa mkono simaanishi kwamba sikuwezi au labda nakuogopa. Mimi nacheza mchezo mradi watu waliolipia pesa yao waone ladha ya mchezo. Mimi sijafanya kazi kama kazi ya kukomoana, sijakuchukulia demu, hajanichukulia demu. Kwa hiyo kama kaamua kupaniki, ikitokea game nyingine akifanya hivyo, tunamsahau kwenye lingi.
Kweli.
Haki ya Mungu.
Bwana, asante sana.
Mimi nashukuru pia, nashukuru sana PMBet, wasitoke kupa support, maana bila wao sisi hapa tusingefika hapa, baadhi ya watu wasingetujua. Nashukuru Mungu PMBet wamezidi kutuinua, hata hao wanaoitwa sijui mafia, sijui nani nani, unajua wanaangalia hichi kitengo cha PM ni kitengo gani, mbona kinachukua mabondia sana wa mtaani na mabondia wanawika. Kwa mimi sitaki kuwachosha, napenda kuwapa hongera na wasichoke kutupa sisi nguvu, maana bila wao sisi tusingefika hapa. Na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wasichoke sana, yani tunaombea kwa Mwenyezi Mungu sio hapa tu. Safari inakuja mwezi wa 7, mimi nitaonja ladha hapa, siwezi kuchoka kupigana. Na pia nashukuru wanangu wa Mabibo, wanangu wa Nakozi, wanangu wa Urafiki, wanangu wa timu Tavo, wanangu wa Tabata, hao wanaelewa kazi tulioifanya. Pia nawashukuru wanangu wote mlioshiriki katika hili jambo. Shukrani kwa wote.
Shukrani sana baba. Wanasema mchezo wa boxing sio mchezo wa vita. Ukitoka ulingoni basi busara iendelee na urafiki uendelee. Naitwa Beta, niko hapa kukupa zile habari moto moto za mapambano ya leo.